Utaki maembe wewe? Umenikubali eh?
Hivi unafikiri kwa maneno yako yote uliyoongea nani akukubali mtu kama wewe? Tena sikia nikwambie wewe babu, sikutaki. Na hizo tabia zenu mnazoendelea nazo, endeleeni nazo, zitatokea puani.
Nenda zako wewe. Wewe vipi? Unajua mimi nakutaka, nakutaki nani? Ovyo, nenda ko.
Imetuada, dunia imetuada, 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 dunia imetuada, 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 dunia imetuada. Imekuwa tabu pasipo sababu, oh, uvumilivu umekuwa hafifu walimwengu, dunia imetugharimu walimwengu, tumeziendekeza starehe, tumejiandaje?
Udugu, karibuni.
Asante.
Na nyie kwa usiku tu. Ndo safari zenu mchana aka.
Ndio tumepata muda jamani.
Haya, karibuni.
Ndio tumepata muda sasa hivi.
Tumekumisi.
Hata mimi niliwaamini pia jamani, karibuni.
Asante.
Shoga, vipi siku ile mamako mkwe alishia wapi?
Kuhusu mamangu mkwe, kama nilivyokuambia siku ile. Yaani usimtilie maanani kabisa. Kwa sababu alikuja siku ile wajukuu zake kwa amemchanganya huko. Kwa hiyo hasira zote akaja kumalizia huko. Kwa ana shida yote mamangu.
Shoga yangu mamako mkwe mkorofi, ile timbuli shoga yangu yale maneno. Ah, nilijuta, nitamani hata nisirudi tena huko.
Amna bwana, mzoee. Tena mamangu mkwe, yaani ukikutana naye unapiga story unacheka vibaya, mnaona hata shida. Sema siku ile tu wajukuu walimchanganya huko.
Hapana, mkorofi sana yule mama.
Amna bwana, hata usimfikirie hivyo. Kuna mpya gani huko?
Hapo mtaa wenu.
Mtaa wetu una nini tena?
Ni hatari. Juzi nilikuwa na shemeji yenu. Tumetoka zetu safari katika matembezi. Tukakutana na baba moja hivi wamekaa sehemu. Yaani bonge hivi amevaa msuli. Alafu mwingine kavaa nguo nyeusi zote kajifunga kaniki. Wanafanya fanya hivi sio, yaani anaonekana kama vile mchawi mchawi yule mkaka.
Ndugu yangu, nimetoka kwangu nimekuja hapa. Mwanzo na shida moja.
Shida gani tena?
Shida nilokuwa nayo kuhusu mwanangu. Ujue mwanangu, mwanamke aliyokuwa naye mimi simtaki. Simtaki kupita kiasi, namchukia yule mwanamke. Kuna binti nilimuona, nikapanga vizuri na mwanangu aende akamuoe, na shangaa yule sijui kaenda kumtoa wapi, sijui yule mwanamke. Mimi sijampenda kabisa. Yaani shogangu mimi naumia roho kuhusu yule mwanamke. Kila siku nikimwambia mwanangu muache yule mwanamke, yeye asikii. Asikii. Sasa sijui shogangu utanisaidia vipi kwa hili?
Lakini dada, labda mimi nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Unajua mapenzi hayaingiliwi.
Yaani kufanya hivi mkono tu ndio umejua kama ni mchawi.
Yaani ndio mchawi utamjua tu. Na zile nguo alizovaa zile kama kaniki kaniki hivi.
Mtaani kwetu hapa hapa.
Hapa hapa.
Jamani, sikize. Hapo ile tukio kama na mimi lishawahi kunitokea.
Nakumbuka kuna siku kuna mbaba sijui kama chizi sijui kama mwehu alinitongoza huyo mbaba. Yaani ni kama mwehu kama chizi alinitongoza huyo mbaba.
Mke wangu, unafanya nini mpaka saa hizi wakati muda wa kulala? Na nyinyi kwani hamna sehemu ya kwenda au? Haya, ondokeni, sitaki kuwaona. Ondokeni.
Mume wangu, ongea na wageni taratibu.
Twende tukalale, sitaki mke wangu, twende tukalale. Twende ndani.
Sasa mume wangu, mambo gani mbona unaniaibisha? Yaani mbele ya wageni unafanya hivyo kweli?
Nimesema twende tukalale.
Kama wenyewe wamependana, waache wapendane.
Yaani mimi nimekuja kwako kutoka huko nikaone nije kwa ndugu yangu. Lakini sasa wewe nilijua utapokea mapokeo kunisikiliza mimi kuumia roho kama mimi ninavyoumia. Sasa wewe unaenda kutetea. Si unaendekeza kutetea malazi?
Hapana dada. Watoto ndio wameshapendana, sasa tutafanyaje? Na ndio wenetu.
Ndugu yangu, kuna wale wengine wanasema kuna nyumba za mlango wa 8. Kwa maana yule pale nyumba yake hadi alikotoka ni mlango wa 8 kwao. Kwa nini tuchukue mlango wa 8 wakati wasichana tunajua mabinti wazuri? Wazazi wetu sisi walituchagulia, na ndio maana hata kwenye ndoa zinadumu.
Lakini dada, kadri ya wazazi wetu na sasa hivi tofauti. Sasa hivi mambo yamebadilika. Wache watoto wanavyopendana, wache wapendane.
Kwa da.
Usiingilie ndoa zao.
Sasa ndugu yangu utaniuzi. Kwa hiyo karine hilo kopo imepinduka, imekuwa kichwa chini miguu juu. Sasa kwa hili ndugu yangu.
Sijamaanisha hivyo. Dada.
Dunia imetuadaa.
Sasa mpenzi wangu, leo nimeipata ile dawa. Mimi zako nilienda kwa mganga kule, nikamwelezea hii changamoto tukilipotea hii, akawa amenipa dawa. Sasa leo tunamkomesha leo. Yaani ilibidi upake mwili mzima, sawa?
Mpaka kwenye nywele.
Kwenye nywele hamna shida huko. Wewe sasa hapa, yaani hapa ni mwendo kupaka hapa. Ni hakikisha unapaka mwili mzima.
Niongeze.
Kuhusu ugali sasa ni kuongeza. Utamaliza unajua. Sasa leo kibuyu kazi anayo. Na lile tumbo lile.
Masiponasaje?
Sipo nasa wapi? Sasa tulale. Kunasa lazima. Yaani hapo kunasa lazima anase.
Unaongea mbona wakati wa kuoa?
Wewe tulia. Wewe acha. Nikwambia hapa nitajilaza kidogo lakini na furaha kweli kweli yani.
Kama kawaida yangu, mzee wa kulizagamua, nimewahi kuzagamua kibuyu anachelewa mwenzie, nimewahi. Ngoja nizagamue bila kuchelewa.
Mama, yani yule Masharumwaga mimi simuelewi kabisa. Eti anakuja ananiambia mimi nataka yule mwanangu amwache mkewe. Kila siku analalamika hivyo hivyo. Mwanangu amwache mkewe, simpendi kabisa yule mkwe wangu. Sijui hata kwa nini, mimi hata sielewi mama.
Mwanangu, achana naye, tufuate tu ya kwetu. Wasikuumize kichwa.
Sawa mama.
Yaani kibu wewe Sishalumwaga wewe. Yaani mwanangu kabisa udamu wenu kufanya hivi kweli? Ha?
Amna, amna, kibuyu huyu. Kibuyu kachukua sura yangu.
Yaani kweli kikulacho kinguni mwako. Huyu ni msala wangu. Yaani wewe ni wakunifanyia hivi kweli? Wewe. Eh? Hivi kweli una akili sawa sawa? Yaani inanihoma. Yaani leo Leo umekanyaga yani. Leo umeingia mtumbu wa kibwengo leo. Nakachokufanya leo nakwambia. Yaani wewe utajuta leo.
Ndugu yangu, wewe ndugu yangu Maiko.
Leta na leo, leta hilo. Hamna cha undugu nakwambia.
Nini?
Leta hilo panga hilo nikaliweka pale.
Maiko, usifanye hivyo, mimi ndugu yako tumecheza kibaba baba na kombolela.
Nakwambia.
Mpenzi wangu mbona
Auliona? Piga kelele watu waje huko tayari tushafanya.
Usifanye hivyo ndugu yangu.
Piga kelele huko. Yaani wewe ninachokufanya leo hutosahau katika maisha yako. Wewe si wako nitende hivi. Yaani wewe unakula mpenzi wangu kabisa. Yaani mimi tuna wewe tuna share. Haki ya Mungu. Yaani wewe
tupeleke nje.
Maiko, ndugu yangu, usifanye hivyo.
ngoja twende nje mwanangu. Yaani wewe lazima leo watu wakujue leo.
Sasa tukamdhalilishe nje kila mtu amuone.
Haki ya Mungu. Yaani nakwambia leo lazima tukichinje mzima mzima tulee uone hapo.
Wewe ndugu yangu Maiko.
Yaani ameenda wapi?
Sasa kuweka midomo hivyo ndio nini sasa na mume wangu?
Amna, mke wangu, hiyo midomo inawasha. Sawa mke wangu.
Hivi unajua mume wangu kuna kitu ambacho sikielewi. Yule amekuja yule baba mnene mnene yule. Unamkumbuka eh?
Ndio.
Akaanza kuongea sijui wewe mchawi, wewe sijui unaingilia watu ndani, nikayapuuza. Sasa jana umekuja na pochi. Wamenikaba vibaka. Wewe umekuja nayo, alafu naambia tena nisikuulize sijui mradi tu imefika. Mume wangu. Ile umekuja na pochi. Vibaka wamenikaba wameondoka nayo. Wewe umekuja nayo, alafu unaniambia nitoe shaka nisikuulize, cha msingi imefika. Sasa jana wale marafiki zangu wamekuja hapa, umeanza kuwafokea, kuwagombeza na kuwafukuza.
Mke wangu, nataka nikuulize kitu.
Niulize.
Hivi umeona wamekaa mpaka usiku kama ule. Sasa mimi nataka nilale na wewe mke wangu, nipate mambo mazuri, utamu, na wale bado wamekaa mpaka muda ule.
Imetuada, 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 dunia imetuada, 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 dunia imetuada. Imekuwa tabu pasipo sababu, oh, uvumilivu umekuwa hafifu walimwengu, dunia imetugharimu walimwengu, tumeziendekeza starehe, tumejiandaje? Israeli, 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 tapokuja tatoa roho yako Israeli, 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 tapokuja tatoa roho yako wewe. Imetuada, imetuada, imetuada,